Mpango mmoja kama Mungu atajalia. Ni kwenye mpango huu mmoja, tutafute eneo maalum katika kata yetu tulidhibiti. Kila inapofika mfungo tatu, kuna Waturuki huwa wanakuja kununua ng'ombe, kununua kondoo, kununua mbuzi, wanagawa, wanachinja, wanafanya nini? Wanagawa, sawa, na wananunua kwa fedha nzuri. Tukikubaliana huku Siwaga kuna mnada wa mifugo au hakuna? Mpaka Mwanza. Lakini humu kwa humu watu wafanye biashara ya kununua mbuzi, si wapo?
Wapo ndio wanapeleka.
Mimi nianze kusema kitu kimoja, na tunafikiria mbuzi yule mwenye kuzaa watoto wazuri wazuri wengi wengi anauzwa kwa shilingi ngapi? Maana kuna mbuzi anazaa mtoto mmoja, kuna mbuzi watoto wawili watatu, anauzwa kwa shilingi ngapi? Jike 80 mpaka laki. Hatutaki lile lililozeeka, tunataka wale ambao ndio
50 60.
50 60. Sasa mimi nasema kwa mfano nasema haya kwa kuonyesha nini njia. Mimi nitatoa shilingi 50,000, atakuja chukua shekhe, mtafute mbuzi jike, mtafute eneo, watoto wote watakazaliwa na mbuzi huyo ni rasilimali ya nini? Ya Uislamu, kwa ajili ya nini? Ya Uislamu. Na kila mmoja hapa mwenye mifugo yake mbuzi watatu wanne nyumbani, atoe mbuzi huyu mmoja aje awe kwenye ile zizi la nini? La dini. Yaani tuanzishe mfuko wa zizi la nini? La dini.
Takbir.
Mwenye kuku alete kuku wafugwe pale, ni zizi la mfuko wa nini? Wa dini. Kuku wale wakizaliana wale wengi, mkiweka kwenye tenga, mkileta kule mjini, kipindi cha sikukuu, kuku mmoja ni shilingi 20,000 au 19. 19,000 au 20,000 kuku huyu. Sijui mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mimi ninaanzisha hilo kwa lengo la kutaka tufikie hatua ya kujitegemea kwa njia rahisi ya bila kuvutana nini mashati. Kama una mbuzi watano, sita, saba nyumbani kwako, toa jike mmoja kwa ajili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Watazaana mbuzi wale, watakuwa wengi, watakuja kufanya kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kama kondoo unaofanya hivyo, bata fanya hivyo, ili mradi tuanzishe zizi maalum la kufuga mifugo ambayo tutazalisha kupitia mifugo hiyo iweze kusaidia nini? Maendeleo.
Tuko tayari inshallah. Tuko tayari inshallah.
Sasa kama tuko tayari, wangapi wananiunga mkono katika hilo? Sio kuniunga mkono kwa nini? Kwa ni kwamba nimesema sawa kwamba mimi nimetoa mbuzi na mimi nitatoa mbuzi na mimi ndio nahitaji hivyo kuniunga mkono kwa hivyo. Sio kuniunga mkono kwa kunisupport, kuniunga mkono mimi natoa mbuzi, nani mwingine atatoa mbuzi. Yaani mimi naamini huku tulipo wengi ni wafugaji.
Mimi nitatoa mbuzi.
Haya, na yeye atatoa mbuzi. Umekuwa ngapi hao? Imamu naye anatoa mbuzi, anakuwa ngapi hao? Sheikh, hauna mbuzi? Hauna mifugo? Hata kuku huna? Sheikh hapo hauna mifugo? Hata kuku huna? Na atatoa kuku hapo.
Natoa kuku.
Hawa kuku sio kuchinjwa kwamba si kaja mgeni amekuja tumchinjie shehe kuku, hapana. Hapa tunafungua zizi la mifugo kwa ajili ya nini? Ya dini. Twende taratibu. Sheikh hapo utatoa kuku, huna mbuzi. Sheikh hapo atatoa kondoo mmoja. Hebu sheikh andika hizo. Unaandika katibu?
Bwana hapo utatoa kuku. Sawa.
Kumbuka kabisa katibu na tebo na kuta majina yao na
Hapa shekhe utatoa mbuzi.
Nitatoa mbuzi.
Tayib. Mzee hapa utatoa kuku.
Takbir.
Mzee hapo utatoa kuku.
Takbir.
Kijana ustadhi,
Mimi nitatoa kuku inshallah.
utatoa kuku inshallah.
Takbir.
Na shekhe na utatoa kuku.
Takbir.
Imamu
Inshallah nitaona nitakachokitoa.
na
Nitaona nitakachokitoa inshallah.
katika zizi ng'ombe au kuku au mbuzi, kuku inshallah.
Takbir.
Shekhe hapa
Mimi nitatoa kuku.
utatoa kuku. Shekhe umeshasema hapo.
Bado shehe.
Wewe kuku.
Nataka kukushia. Takbir.
Shekhe pale kuku. Shekhe hapo kuku. Katibu msaidizi wa kata atatoa kuku. Katibu wa kata
Mbuzi mmoja.
mbuzi mmoja. Shekhe hapa mbuzi mmoja.
Mbuzi mmoja.
Haya, imamu shekhe wa kata kuku. Sheikh Hasani mtatunga mkono? Wewe utatoa nini? Utatoa kuku. Sheikh Zaidi mwenyekiti wa vijana kuku. Katibu kusanya alafu tuone tume.
Kuku ni bei gani? Akiuzwa kuku bei gani?
Oh,
Eh. Eh. Mimi nitoe kabisa basi.
Yeye anatoa na nia kabisa.
Takbir. Kuku wangu.
Hassan Hussein. Majina hayo naona machache lakini ahadi ni kubwa.
Katibu, mimi natoa kabisa kuku wangu.
Kina mama hawapo, wameshaondoka eh?
Hela hiyo. Mama mpo huko? Zaidi tangu eh.
Salamu alaikum. Mmenisikia niliyoyasema? Mwenyekiti, katibu wa kata, kina mama mpo? Naomba hapa nafasi kidogo. Salamu alaikum. Hebu amkeni kidogo. Mimi ndio nilikuwa nazungumza, kiongozi wenu, nafikiri niliyazungumza mmeyasikia, kwamba Uislamu utaendeshwa na Waislamu wenyewe, sawa? Tutachelewa sana kama tutajenga hisia za kutafuta wafadhili, mambo hayatokwenda. Yaani tufanye kama tunavyofanya katika majumba yetu. Mtu anajenga kachumba kamoja, baada ya mwaka anaongeza kachumba, hatimaye nyumba zinakamilika. Kuna mtu hata mmoja kati yenu jamani, nyumba yake imejengwa na tajiri kutoka mjini? Si kila mmoja akajenga nyumba yake mwenyewe. Sasa mi nimeona mmoja kati ya mambo yatatusaidia kuboresha mambo yetu ni kuanzisha zizi la mifugo kwa ajili ya maendeleo ya nini, ya dini. Mimi nimesema nitatoa mbuzi mmoja, na huku kuna watu wengi wameniahidi watatoa mbuzi, na nyinyi pepo si mnaitaka? Na tunahitaji mwenye mbuzi, mwenye kondoo, mwenye kuku, tuanzishe zizi. Kule mjini kuku mnainunua kwa shilingi 10,000, kule ni shilingi 19,000 au 20. Mayai haya kienyeji kule yanauzwa moja shilingi mia ngapi? 500. Sasa ninakuombeni kama mmenielewa vizuri, wangapi wako tayari kuchangia wazo langu hili?
Mwenyekiti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa sababu hawa ni kina mama, ila samahani, na tuko chini tunaomba kutuambia kidogo.
Ndio, ndio. Wewe ni katibu mwenyekiti? Wewe ndio katibu. Nitaomba taarifa zenu za hayo ya muda niliyowapa, mfanye ile sensa ya kuandika watu watakojitolea, mtamwambia shekhe atajulisha ili tujue tumeanzisha rasmi ranchi, si ndio inaitwa ranchi eh? Ya mifugo. Tutakuwa tuna kuku wangapi na mbuzi wangapi. Inshallah Mungu afanyie wepesi. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, mimi Nisiwe na mengi ya kusema, mengi kasema shekhe ya ndani katika dini. Shekhe wakata naye anatoa kabisa kuku wake huyu. Hii hapo bwana. Nitaomba sana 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 tumuombe Mwenyezi Mungu hili shekhe, na kuachieni nyinyi, mpo hapa watu wa Nobola na wapi,
Yaani zoezi la kata hili. Hiyo chini ya kata, si ndio tofauti.
si ndio? Nasema hapa vipo vijiji viwili, sawa.
Bado pengine tujishiriki.
Kauli yangu hii niliyoianzisha ni wajibu wa kamati ya kata ya Itilima, viongozi kwa kushirikiana na viongozi wa kila msikiti, uongozi wa kata, na katika kila msikiti atoke imamu na nani na katibu, kuungana na nani na sheikh wa kata, mtembee na vijiji vingine kupeleka sera hii, sawa. Kile kitakachopatikana, wale mifugo watakapoendelea kuzaliana, zile shida za haraka haraka za shilingi 50,000, mtakubaliana namna gani mavuno ya hii mifugo itatunufaisha vipi, sawa. Lakini pia muhakikishe hawa mifugo tutakaowafuga tusiache tu kwa sababu ni ya Uislamu basi tuache tuwafe ovyo. Hapana, ule utaratibu wa chanjo ufuatiliwe kama kawaida, wale mifugo wapate nini? Chanjo, ili na ikibidi lishe wapate lishe nzuri. Mimi nina uzoefu wa kufuga kuku, niwaambieni hili nalowaambia, mtakuja kuona maajabu. Kawaida kuku mmoja wa kawaida anao uwezo wa kutaga mayai 10 na ngapi? 15. Na kawaida ya kuku huwa haachi kutaga mpaka atakapoona sasa uwezo wa mabawa yake kufanya nini, kuweza kuatamia yale mayai, ndio anafanya nini, anaacha. Sasa tujalie kila kuku mmoja atage mayai hao 15. Sawa? Tuseme katika mayai 15 matano tuhesabu ni hasara kwamba yaliyoharibika na vitoto fanya nini, kufa. Tuachie kila kuku mmoja atatotoa watoto 10 na kuuza watoto wangapi? 10. Tukiwa tuna kuku 10 watakayetuletea vifaranga 10 mara 10 ni vingapi? 100. Hawa kuku 100 wakikua, mkaenda kuuza shilingi 15,000 15, 15,000 mara 100 ni ngapi? Na sisi tutakuwa maskini kata yetu. Kwa mpango huu tutakuwa maskini eh? Kwa hiyo mnaweza kuanzisha utaratibu huo, wale kuku wote wenye uwezo wa kutaga na kulalia, halafu mnaweza mkawaacha wakae na watoto wao ndani ya wiki moja, wiki ngapi? Mbili. Watoto mnawatenganisha, mnaweka sehemu yao, wazazi mnaweka nini sehemu yao. Baada ya wiki mbili hawa kuku wanaweza kufanya nini? Kutetea tena na kutaga. Kuku 10 ni vifaranga 100. Kuku 20 ni vifaranga mia ngapi? 200. Na hilo linawezekana kwa kuwa tumesema haya ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Mungu wetu mlezi muumba anasikia. Lengo letu ni kufanya haya ili tujikwamue. Ninaamini Mwenyezi Mungu ataingiza nini? Baraka yake,
Amina.
na sisi tutakuwa mfano wa maeneo mengine.
Katibu alikuwa hayupo.
Na
Alikuwa hayupo.
Mzee Kitwana anaona wachangia mimi kwenye zizi la mifugo kwa ajili ya dini.
Zizi la iwe kuku iwe mbuzi.
Haya, katibu na yeye
Takbir. Kuku mmoja.
kuku mmoja.
Kuna mgeni kaingia.
Mgeni karibu. Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Karibu sana bwana.
Asante.
Bwana, umekuta ndio tuko mwisho mwisho. Tunazungumzia mikakati ya namna ya kujikwamua kama Waislamu. Tumekubaliana tuanzishe zizi la mifugo kwa ajili ya nini? Ya dini. Mimi nimeahidi kutoa nini? Mbuzi. Mbuzi zimekuwa ngapi vile?
Eti katibu.
Walionyosha mbuzi tuko ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, mbuzi 6 na kondoo mmoja. Sawa? Mbuzi 6 na kondoo huyu bwana kondoo.
Kondoo. Kondoo mmoja.
Mbuzi 6 na kondoo mmoja.
Wakuku mnyoshe mkono.
Sawa? Haya, tunakwenda na hesabu hiyo. Kuku, waliosema kuku. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Na wewe kuku mmoja. Shekhe mgeni unamwandika kuku mmoja.
19.
Wanakuwa kuku wangapi?
19.
19. Huko ndani kina mama bado wamesema tuache kwanza tu tuangalie. Na wao tumekubaliana watatoa kauli, watakwambia, watatuambia.
Mgeni huyo.
Sawa? Sasa hawa kuku 11 mathalan 19.
19.
Pata 20, hakuna mwingine akufikia 20.
Wewe nimekusahau mama.
Tuanzie tu kina mama, tuanzie.
Mimi niosha kabisa.
Hivi kwenye kuhesabu na sisi kuhesabu vidole vyetu.
Kulisha nyosha.
19.
Kuku 19. Sawa? Kwa wastani nikwambie ndugu zangu, kwa wastani kuku 19. Kila kuku akitotoa watoto 10. Sawa? Ni 10 mara 10 na ngapi? 19.
Pata 20.
Sawa? Watapatikana tu kule, tuje tu kwa hesabu hii. 10 mara 19 ni vifaranga vingapi?
90, 90, 190.
190. 190, kuku 190. Sawa? Hawa kuku 190 mkiwafunga kwenye tenga siku ya Krismasi au Pasaka, mkawaleta kule mjini kuuza, kuku anauzwa kwa shilingi 20,000 au 19. Yaani ukitaka ile kuku wa kula nijisikie kula ni shilingi 20,000 na hizi 25. Sasa 25 mara 900, 100 na nini na 90 ni ngapi? Tuchukulie 20,000 20.
Fanya 20 mara 20, 400,000.
Hiyo 20,000,000.
20 mara 20, 400,000. 20 mara 20, 400,000.
Ndio hesabu imekwisha.
Bado inaendelea.
20 shehe.
Hesabu ilikuwa ni 3,800,000.
Ni 3,800,000 kwa kuku hao.
Kuku 190 kwa 20,000
Ya.
Sawa?
20,000.
Ni 3,000,000 na
Sawa. Tufanye.
Na 800,000.
hizo fedha
Na kuku.
ni fedha za kuku. Sawa? Bado mbuzi wale tumesema tutafute wale mbuzi wenye kuzaa watoto wawili wawili ndani ya miezi 6, ndani ya miezi mingapi? Tuchukulie miezi mingapi? 6. Mbuzi nyinyi ni wazoefu, ana kawaida ya kuzaa kwa mwaka mara ngapi? Mara mbili. Mara mbili. Sasa mbuzi mwenye kuzaa watoto wawili, mmoja kwa mwaka atakuwa anatoa ngapi? 4. Kwa hiyo na mama yao anakuwa ngapi hao? 5. Sasa wale watazaliwa majike, wale majike waendelee kuwa nini? Mtaji. Yale madume yalishwa fanya nini? Yauzwe. Tunao uwezo wa changamoto ndogo ndogo tukazimaliza bila kuumiza nini? Bila kuumiza vichwa. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapa ndugu zangu, lakini naahidi Mungu akinipa uhai na uzima, baada ya Ramadhani nitakuja au tutakuja tuje tuone huu mpango umefikia hatua gani, mahala gani mtaweka zizi hilo, mtajua nyinyi wenyewe. Nani msimamizi mwenye dhamana, mtajua nyinyi wenyewe. Lakini ala kulli hali, yule atakayebeba jukumu hilo awe mwaminifu, sawa, asije akatuambia na kuku wameliwa na kenge, asije akatuambia kuna ugonjwa umeingia kuku 100 wamekufa. Hilo jambo litakuwa sio sawa sawa. Sawa? Kuna kupeleka mbuzi machungani, kuna mtu anakuja na mbuzi, katika mbuzi 100 anakuja na mbuzi 80, wengine wameliwa na afisi kwa mpigo. Hapana, hili jambo sio sahihi. Mimi naomba niishie hapa.
Nakushukuruni sana ndugu zangu Waislamu wenzangu kwa mapenzi makubwa mlioonyesha ya kuacha mambo yenu siku ya leo mkaamua tukutane pamoja na tuzungumze haya tuliyozungumza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akubali somo zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa kila mwenye tatizo la kimaisha, Mungu amkwamulie matatizo yake. Mwenye kuuguza au kuugua, Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi yake. Mwenyezi Mungu azidishe mapenzi kati yetu. Mwenyezi Mungu abariki hili ambalo tulilokusudia. Mwenyezi Mungu alete tija katika haya tuliyopanga. Mifugo ni yake na sisi ni wake. Tunajua maradhi yapo, lakini kwa ajili ya dini tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie mifugo tutakayofuga kwa ajili ya kutafutia kheri, Mungu asiwaletee nini maradhi mifugo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.